Mheshimiwa Ndasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuwa serikali imepiga marufuku.
Mheshimiwa Ndasa ni mmoja tu humu ndani.
Mheshimiwa Ndasa, alafu Mheshimiwa Dau, alafu Mheshimiwa huyo ambaye nimemsahau hapo. Wa mwisho huyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mtu amevaa Yanga humu waone.
naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri kama ifuatavyo. Kwa sababu kuna utaratibu mzuri wa kuzuia hizo nyavu zisizoruhusiwa, lakini samaki katika maziwa yetu, ziwa Victoria, kuna samaki aina ya sato, nembe, sangala na samaki wengine. Lakini kuna utaratibu mzuri katika bahari yetu, hasa uvunaji wa samaki aina ya kamba, kwamba wanavunwa baada ya muda fulani alafu wanasimama, na ili samaki hao waweze kukua katika ziwa Victoria, sato na samaki wengine. Kwa nini tusiwe na utaratibu sasa wa kuzishirikisha Kenya, Uganda na Tanzania ili kusudi samaki hawa wawe na tija, badala ya kuvua samaki wadogo wadogo, tuwe na muda wa kuwavuna? Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Ndasa kwa sababu inaelekea ana ufahamu wa ndani kabisa kuhusiana na masuala ya uvuvi. Kimsingi ziwa Victoria kuanzia miaka ya 80, kabla ya miaka ya 80 samaki wa aina ya mende, furu na gogogo walianza kupotea, lakini siku hizi tayari wameshaanza kuonekana. Kuhusiana na suala la kusimamisha au kusitisha uvuvi katika ziwa Victoria, majadiliano yanaendelea katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki kuangalia kama hilo ni suala ambalo linaweza likafanyika, kwa sababu kimsingi hata sisi Tanzania tukisimamisha leo wenyewe na wengine wakiwa wanaendelea, haitakuwa na faida, kwa sababu samaki wale ni migratory. Huwezi ukifanya uamuzi katika nchi moja alafu akaendelea kuvuliwa katika nchi nyingine, bado hautakuwa umepata nafuu yoyote. Kwa hiyo majadiliano yanaendelea na utafiti vile vile unaendelea, na matokeo yakishatolewa basi uamuzi sahihi utachukuliwa.
Asante Mheshimiwa Naibu, tunamalizia na Mheshimiwa Dau na mwisho Mheshimiwa Pareso Gekul. Nimekusahau. Haya, tunamalizia na wewe basi Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa. Kwa kuwa serikali imepiga marufuku uvuvi wa majongoo bahari kisiwani Mafia, wakati huo huo majongoo bahari yanavunwa kule Zanzibar upande wa pili wa Muungano. Je, serikali sasa haioni ni wakati mwafaka kuruhusu uvuvi wa majongoo bahari kuendelea Mafia?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dau kama ifuatavyo. Ni kweli kama anavyosema kwamba uvuvi wa majongoo bahari umepigwa marufuku Mafia, kwa sababu kimsingi kwa namna ulivyokuwa unaendelea ulikuwa unaharibu sana matumbawe, kwa sababu kuvua majongoo bahari inabidi uzame ndani uende kwenye mazalia ya samaki na lazima uingie kwenye miamba ndio uweze kuvua majongoo bahari. Zanzibar wao wanaendelea kufanya, lakini nimfahamishe tu Mheshimiwa mbunge kwamba suala la uvuvi katika maji yale ya kawaida sio suala la muungano. Kwa hiyo Zanzibar wanakuwa na sheria zao na sisi tunakuwa na sheria zetu, lakini nafikiri anachosema ni kwamba ni vizuri katika kujenga ule ushirikiano tuwe na maamuzi ambayo yanaweza yakafanana na hasa yale ambayo yanasaidia pande zote mbili kuendelea kuimarisha na kulinda rasilimali za uvuvi.
Mheshimiwa Gekulu, Mheshimiwa Magdalena Sakaya wa mwisho, tumemaliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, wavuvi wa Ziwa Babati wamekuwa wakipata tabu sana kwa ziwa Babati kufungwa miezi 6 kwa mwaka, ili hali wavuvi hawa wanakuwa wanategemea uvuvi katika kuendesha maisha yao. Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kufika Ziwa Babati na kushauriana na wataalamu wa halmashauri ya mji wa Babati ili kupata mbegu ya samaki ambayo itatumika kwa mwaka mzima badala ya ilivyo sasa wavuvi hao kuvua kwa miezi 6 tu?
Naibu Waziri, majibu kwa ufupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gekul kama ilifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kuhusu kama niko tayari kwenda Babati kwenda kuongea na halmashauri kuhusiana na hili, mimi sina shida na niko tayari, hasa tukiandamana na yeye mwenyewe. Lakini niseme tu kwamba kufungwa mara kwa mara kwa ziwa Babati ni utaratibu wa kawaida katika tunasema small water bodies, yani maji madogo. Kama usipodhibiti ni rahisi uvuvi ukafanyika na ukamaliza kabisa baenuai iliyopo ya samaki. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida. Hata ziwa, hata ukisikia bwawa la Nyumba ya Mungu limefungwa ni kawaida. Kwa hiyo serikali inafanya hivyo ili kuwasaidia wananchi wako wa Babati. Lengo sio baya, lakini tunatambua kwamba tusipodhibiti baada ya muda hakutakuwa hata na samaki moja ziwa Babati. Lakini ukitaka twende tutaenda, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Magdalena.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi tunaowapa elimu kwa ajili ya ufugaji wa samaki maeneo mbalimbali wamekuwa wanahamasika na wanajenga mabwawa ya samaki, lakini wanakosa vifaranga kwa muda mrefu zaidi ya miaka miwili mitatu. Serikali ina mpango gani kuhakikisha maeneo yote ambayo tunatoa elimu ya ufugaji wa samaki tunanunua mashine za kutosha za kutotoa vifaranga vya samaki ili wananchi wale waweze kupata vifaranga kwa urahisi, lakini kwa bei nzuri waweze kunufaika na ufugaji wa samaki maeneo wanayokaa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Magdalena Sakaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu ni kupitia bunge lako tukufu nifahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba hakuna ukosefu wa vifaranga vya samaki. Kwa sasa kama kuna mtu yeyote ambaye anataka vifaranga awasiliane na wizara. Kimsingi vifaranga vya samaki mbalimbali wanazalishwa katika vituo vyetu vya uvuvi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, kama una wananchi wako wanataka kuwekeza katika ufugaji wa samaki, anione nimwelekeze namna ya kupata vifaranga vya samaki. Lakini vile vile nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba hata kwenye ziwa Victoria serikali imejipanga. Kuna mradi ambao tunaanza katika mwaka huu unaokuja wa fedha wa kuwekeza vifaranga vya zaidi ya milioni 50 katika ziwa Victoria ili kuendelea kuboost uzalishaji wa sangara na sato. Kwa hiyo kama kuna upungufu yote Mheshimiwa mbunge anaweza kaniona.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na pia asante kwa kutuvumilia. Wengi humu unaona wakulima na wavuvi, lakini bahati mbaya sana kwa vile siwajui ni nani wavuvi na wakulima, kwa vile hata mtu ukiishi pwani ama ziwani unaweza kuwa si mvuvi. Kama mimi hapa naishi pwani lakini ni mkulima wa karafuu. Kwa hiyo naomba mnisamehe sana kwa hilo. Waheshimiwa, tumemaliza muda wetu wa maswali na ningetamani niwape wote muulize, lakini muda hautoshi.
Na mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali na majibu kutoka hapa Bunge Studio.
Kwa hiyo
Waliokuletea matangazo haya ilikuwa ni mimi Zanel Chiza, nilikuwa na mwenzangu Elisha Elia. Kinachofuata sasa hapa bungeni ni hoja za serikali, ambapo bunge litakubali na kupitisha.